Kwa hiyo kukawa na utata. Sasa nyinyi ni watu wa mwezi wa kimataifa, mbona kazi yenu kufuata Saudia tu? Ndio maneno hayo. Mbona nchi hizi za Kiafrika zikitangaza mwezi hamfuati? Mimi nakumbuka kiwanja hiki hiki nikabainisha kwa nini hatukufuata mwezi wa Mali pamoja na mwezi wa Afghanistan. Haikuwa eti kwa sababu sisi tunafuata mwezi wa Saudia, si kweli. Hizi ni propaganda ambazo zinaenezwa na Mohamed Idi. Sisi tumeshawahi hapa kufunga na kufungua na mwezi wa Yemeni na mwezi wa Iraki, tukaachana na Saudia, kwa maana ya kwamba sisi mwezi wetu ni wa kimataifa, ambapo wanachuoni zamani wameshazungumza rai hii kwamba mwezi ukionekana sehemu basi dunia nzima wafunge na kufungua. Sasa mwaka huu yamekaririwa tena, lakini jawabu ni kama ifuatavyo. Siku ambayo ilikuwa inatarajiwa kuangaliwa mwezi 29 ambayo tulikuwa nayo sisi, wanachuoni wa elimu ya falaki walitangaza mapema kwamba hakuna uwezekano wa mwezi kuonekana siku ya Jumatatu. Hivyo basi watu watakamilisha saumu yao kwa 30, siku 30, na hivyo basi siku ya Jumatano ndio itakuwa Idi. Watu wa falaki wamesema hivyo, na wamesema kwa msingi gani? Kwamba kuna istihala, kutowezekana kwa kuonekana mwezi, kwa sababu wanasema mwezi, siku ya mwezi 29 utatangulia kuzama kabla ya jua, na mwezi ukitangulia kuzama, kwa maana hiyo utakuwa hauonekani, haupo. Na haya ni maneno ambayo si ya leo, mimi nimeyazungumza, lakini kuna wanachuoni katika kikao chao kilichofanyika Amman kule Jordan mwaka 1986 mwezi wa Oktoba, kuanzia tarehe 11 mpaka 16, katika kuzungumzia masala ya mwezi mwandamo, mwisho akafikia kwenye maazimio, na azimio lao ikawa ilivyo hivi sasa katika kuunganisha mathalii. Wao wamesema hayazingatii mathalii, machomozo, kwamba eti kila watu na mwezi wao. Wanasema kuna uwezekano wa kuunganisha matlai na watu wakiona mwezi sehemu moja, basi ulimwengu mzima unaweza ukafunga na kufungua. Kwa hiyo hii sio rai ya Answari, hii ni rai ya kimataifa, kwa sababu huu mkusanyiko ni Majma' Dauli Alfiqhi, ni mkusanyiko jopo la wanachuoni wa ulimwengu ndio wamefikia karari hiyo. Kwa hiyo ile lugha ya kwamba nyinyi mnafuata mwezi wa mawahabi kama anavyosikika sana Mohamed Idi, na akajitokeza tena yule mtetezi wa Mashia anaitwa Khalifa Hamisi, anasema maneno ya chuki sana, kwa sababu alianza kuandika vitabu tangu mwaka 1987 dhidi ya Answari, mawahabi, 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 hawa Mayahudi, hawa mawahabi, mawahabi, mpaka juzi baada ya mimi kutoa tangazo langu lile kusema kwamba tutatangaza, hakuna mtu anaweza kutuzuia. Wamezungumza maneno mengi ya kunidhalilisha mimi pamoja na taasisi ya Ansari pamoja na Basuta, kwamba hawa wanafuata mwezi wa Wahabi, wanafuata Saudia, kuwajengea chuki watu, halafu eti wanadai kwamba sisi tunaleta farka. Sasa anayeleta farka ni nani? Ni yule anayefanya ibada yake kwa amani na utulivu. Wala tangu sisi tumeanza kuswali Idi kuna fujo gani imetokea? Kama mnayo kumbukumbu, mmewahi kusikia fujo? Fujo twafanyiwa sisi, kubezwa, kutukanwa, kuchochewa serikalini, kama mlivyosikia juzi Mufti. Kwa nini tusikamatwe? Kwa nini tusitiwe ndani? Na ameshauri kwamba Mheshimiwa Rais afanye juhudi iwe sisi twakamatwa, jambo ambalo mimi nimesema hawezi. Mheshimiwa Rais ni mtu makini, anajua amekula kiapo Katika katiba ya nchi hii kwamba atailinda. Ni jambo haliwezekani. Ndio maana mnaona kwamba vyombo vya dola vyote viko katika usaidizi wetu. Ninachotaka kuambia jamaa, katika mambo ambayo wameweka maazimio wanachuoni hawa ni kwamba iko haja ya kuwategemea wataalamu wa elimu ya falaki, sio falaki ya uganga, wanaita Kiingereza astronomy, mienendo ya sayari hizi. Na leo wanasifiwa kwamba wamefikia kiwango cha juu sana cha uhakika, na ushahidi mnauona hivi sasa. Kabla ya wiki moja au mbili walizungumza juu ya kupatwa kwa jua kule Marekani, tena wanasema ni full eclipse, yani kupatwa kamili kwa jua, na wakataja siku ilikuwa tarehe 8 na masaa na nchi ambazo zitapatwa na jua. Jama, limetokea halikutokea hili? Limetokea. Leo hakuna kudanganyana, vitu vyote viko wazi kabisa. Kwa hiyo wanachuoni wameona kwamba hawa kwa nini wasitusaidie sisi kwenye kuangalia mwezi? Kukawa huko nyuma kuna rai ya baadhi ya wanachuoni, rai mgando, kwamba bwana hawa wasitumike kwa hali yoyote katika masala ya mwandamo wa mwezi. Na kuna wengine wakasema watumike kabisa 100% hata isiwe na haja ya kuangalia mwezi. Lakini kauli ya tatu ambayo ndio iliyochukuliwa na wanachuoni hawa kuwa kati na kati, kwamba kuna wakati kauli ya watu wa falaki inaweza ikakubaliwa na kuna wakati kauli ya watu wa falaki inaweza ikakataliwa. Ni wakati gani kauli ya watu wa falaki inakataliwa? Ni pale ambapo watazungumza habari ya kuandama mwezi kesho, wakisema kwamba mwezi utazaliwa kesho. Sasa hiyo wanachuoni wanasema kwa sababu msingi katika dini yetu ni kuangalia kwa macho. Kama endapo kutatokea watu hawakuona mwezi ule ambao ulitabiriwa na watu wa falaki, basi kauli ya watu wa falaki inatupiliwa mbali. Na kinyume chake, endapo wamesema kesho hakuna uwezekano wowote wa kupatikana mwezi kuuona, kwa sababu mwezi wenyewe haupo. Kwa hiyo yoyote atakayejitokeza akatoa ushahidi kwamba yeye kauona, basi ushahidi wake unatupiliwa mbali, inakamatwa kauli ya watu wa falaki. Haya si maneno yangu mimi wala si ya mawahabi, haya ni maneno ya wanachuoni, na ndiyo tuliyoyafanyia kazi katika siku zile ambazo mwezi ulidaiwa uliandama Mali na Afghanistan. Wanachuoni walisema kama wameona huo sio mwezi, labda nyota, wakaitaja jina sa nyota fulani, lakini ni kujidanganya, hakuna mwezi siku hiyo. Kwa hiyo ndio hali iliyojitokeza safari, kwamba wametangaza watu wa falaki kwamba hakuna uwezekano wa kuonekana mwezi, lakini tukaambiwa Niger pamoja na Mali wameuona, na wengine wakaongeza Afghanistan. Kwa hiyo sisi msimamo wetu umebaki ule ule. Sasa maadui wachukua tena nafasi. Angalia, si tuliwaambia nyinyi kazi yenu kufuata mwezi wa Saudia? Unaona huu kwa sababu wa Afrika mwataka Waarabu tu, sijui nini. Haya ni maneno ya chuki, si maneno yenye ukweli. Tena wengine wamezidisha kutoa eti hoja mpya, nyinyi mwafuata mwezi wa kimataifa, mbona hamfuati jua la kimataifa? Kwamba Mtume kaamrisha mwezi au jua likipatwa basi mkaswali, mbona nyinyi hamswali? Yani hoja ambazo hazina mashiko kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Swala la mwezi lilizungumzwa na wanachuoni kabla ya teknolojia ya habari hii iliyopatikana hivi sasa. Mambo ya masimu, mambo ya matv, manini waliyazungumza kwa sababu yana mashiko. Ama hili la swala la kwamba eti watu waswali pindipo jua au mwezi umepatikana, wanakubaliana wanachuoni kwamba ni wale waliofikiwa na kuona ule kupatwa kwa jua au kwa mwezi ndio ambao wanatakiwa waswali. Tena ni swala ya sunna, sio wajibu. Sasa ikiwa mwezi umepatikana, umepatwa Marekani au huku nani hii jua limepatwa, sisi tutatuhusu nini huku? Hakuna mwanachuoni hata mmoja ambaye amesema kwamba jua au mwezi ukipatwa sehemu fulani, basi Waislamu wa dunia nzima waswali na wao na kuomba dua. Na sababu hasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha swala hili, kwa sababu kwamba hizi ni alama ameziweka Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuwahofisha waja wake, na kuwahofisha kunawajia watu kwa ile kuona lile tukio hasa, na hasa vile ilivyoambiwa kwamba kupatwa kutakuwa kwingi mno karibu na kiyama. Kwa hiyo ilipaswa Waislamu waingie hofu kutokana na tukio lile. Sasa wanasema nyinyi si watu mnasema teknolojia, kwa nini msiangalie mwezi kwa njia ya TV au jua kwa njia ya TV? Sasa kweli we ukimwangalia simba kwenye TV unashtuka we, au radi ukiona kwenye TV inakushtusha? Ndio hikma hiyo ya wanachuoni kwamba waswali wale ambao wameona lile tukio, wale ambao hawapo hawakuliona hawawajibiki wala hawapati sunna hiyo. Kwa hiyo mara nyingine kwa zuka zuka vihoja, baada ya kuwa vile vimebanjwa banjwa, we sasa kueleza watu maneno ya chuki ili kufanya sisi tuonekane hatuna maana. Ndio hivi vitimbi ambavyo vinafanywa mara kwa mara kutuzuia, kututisha. Lakini yale niliyoyasema msikitini, twasema aluta continua, ni jambo la haki hili litaendelea kubainishwa, na Mungu ameleta taufiki kama vile mnavyoona kukicha watu wanaanza kuielewa hii haki. Swala la mwisho nafikiri nitamwachia mwenyekiti wa kamati, anataka kuzungumza juu ya sherehe za Idi. Yuko wapi Alakhi Mvungi?